Aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kazi yetu sisi ni kukusogezea kila ambacho kinaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni. Sasa hivi kilichopo ni vita hii ya Mange Kimambi pamoja na aliyekuwa mke wa Masudi Kipanya, Mama Malcolm au mama yule Malcolm ni yule mtoto aliyefariki.
Okay.
Yeah. Sasa wameingia katika vita na Mange Kimambi baada ya kupishana kwa taarifa.
Sawa.
Mange Kimambi bwana anasema huyu mwanamke ameumia baada ya Masudi Kipanya kuoa mke wa tano.
Okay.
Lakini huyu mwanamke amekuja kukataa na kusema mimi sijaumia kwa sababu mwanamke aliyeolewa hakuwa rafiki yangu mimi. Mange Kimambi anasema huyo mwanamke alikuwa ni rafiki wa Mama Malcolm.
Sawa. Sawa.
Lakini Mama Malcolm amekuja kukanusha na kusema kwamba hakuwa rafiki yangu. Sasa Mange Kimambi akawa amechukia Mama Malcolm kuwa amemkosoa.
Kukosolewa. Sawa.
Akaja akamwambia kwamba kama unasema hakuwa rafiki yako, mbona ukuonekana kwenye harusi yake? Unaona bwana, kwa sababu huyu mwanamke anasema kwamba mimi sio rafiki yangu, alafu kuolewa kwake siwezi kuumia kwa sababu alikuwa ni rafiki wa mtoto wangu.
Sawa.
Kwa mimi sio rafiki yangu kusema eti amenizunguka na nini, lakini Mange Kimambi ka mind kukosolewa.
Okay.
So akasema kama ukuumia why kuonekana kwenye harusi yake.
Kweli.
Unaona bwana. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo kasikia mke wa kwanza akajua yeye ndo first. Ni first lakini divorced. Alafu Mange Kimambi akaja akasema hapo chacha. Sema ya huyu mwanamke yeye Mama Malcolm, kwa sababu Mange Kimambi anasema tumeongea na mke wa kwanza wa Masudi Kipanya.
Wa sawa.
Ndio maana huyu Mama Malcolm yeye alikaanza kwa kusema kwamba kuna taarifa zinasambaa kwamba nimeongea na Mange
Mke kwa manake ye okay.
kuhusu ndoa ya Masudi Kipanya.
Kwa manake nimeelewa. Kwa sivyi yeye alikuwa ni mke wa kwanza.
Yeye alikuwa mke wa kwanza, wakaachana.
Lakini akaachwa, akaja mwanamke mwingine tena ambaye ndo anasimama kama wa kwanza.
Mke wa kwanza sasa hivi yupo anaitwa Salma.
Kwa hiyo taarifa ya kwamba tumeongea na mke wa kwanza.
Akazani ni yeye
Okay. Lakini yeye of course anaweza kuwa ipo sahihi kwa sababu gani? Huenda yani bado anasema kwamba huyu alikuwa ndo mke wa kwanza wa Masudi Kipanya. Huyu hata kama shagacha, huyu ndo alikuwaga mke wa kwanza.
mke wa kwanza.
Kwa yule aliyopo sasa hivi ni mke wa pili. Huenda alipopata hii taarifa kwamba tumeongea mke wa kwanza, yeye mwenyewe hata wewe unaweza kujihisi kwamba unasema labda ni mimi. Wanasema labda wananiongelea mimi, kwa hiyo umeongea na mimi wapi na mke wa kwanza. Ukajihisi ni kwa sababu pia ushakuwa mke wa yule mshikaji. Yeye alikuwa sahihi kujihisi hivyo kwamba ni yeye. Kwa hiyo akaja akawawashia moto.
Alafu bado manake Mange Kimambi amesema yule mwanamke Hidaya alikuwa anaaminiwa na familia, anaenda kutembea na Malcolm sehemu yoyote anayotaka.
Yeah.
Kwa akaona ni mimi, kwa sababu mimi ndo mama wa Malcolm.
Ni mimi kabisa. Alafu mke alikuwa ni mke wa kwanza. Akajihisi ni yeye. Yuko sahihi.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba huyu mama mungemwacha tu jamani, mimi namuoneaga huruma jamani, jinsi alivyo. Kwa sababu kwamba Mange, mbona umepaniki?
Sawa.
Wala hajakusema wewe, acha kuchonganisha. Sara ana maisha yake siku nyingi na patina wake. Huyu hapa mwingine anasema kwamba oh, yani I knew it, ni urafiki umepelekea ukewenza. Mnakuaga mnawaamini kiasi gani mashosti jamani mwe. Sema Masudi Kipanya naye bwana karibia miaka 50 alafu bado na muonekano ule ule aisee.
Okay.
Anasema kwamba siku zote age ukitreat vizuri inakupa mambo fair.
Sawa.
Kwa sababu kwamba mbona katuaminisha sasa. Aliendaje kwenye birthday ya rafiki wa mtoto wake? Alikuwa hana kazi siku hiyo, bora angekaa kimya.
Kwamba shaenda rafiki wa mtoto wake.
Kwenye birthday ya rafiki wa mtoto wake, yani kwamba huyo Hidaya, kwamba anasema kwamba kwa sababu Mange Kimambi amemwambia wewe kama hujaumia why kuonekana kwenye shughuli.
Okay. Kwa nini kuonekana kwenye shughuli? Sawa.
Sasa huyu hapa pia amekuja kuongezea kwamba si tu kuonekana kwenye ndoa, kwa sababu tungesema kulikuwa hamna urafiki kati yake na Hidaya. Je, mbona kwenye birthday alienda?
Ashaonekana kwenye baadhi ya huyo huyo Hidaya. Sawa. Mambo ya moto.
Sasa kwamba lo, mambo ni moto moto. Kunyamaza nako kunasaidia jamani. Afu ndo mtu aniambie eti wake wenza huwa wanapatana na kuwa mabesti. Subutu.
Kwani hapo nani amekuwa nani mkimwenza tena? Au ndo aliyomchukulia mwanaume? Kwamba alikuwa rafiki yako afu anakuja kwa au mke mwenza mpatane.
Alafu mpatane.
Hapo inakuwa kidogo hapo haiwezi ikasimama mwanamke kabisa. Labda sio mwanamke wa Tanzania. Yaani ulikuwa rafiki yangu, alafu kwanza alafu unakuja unaitwa
Ukanizunguka. Lakini pale wakulaumiwa ni nani?
mwanaume na wewe mwanamke. Kwa nini?
Kwa nini usiende kutafuta mwanaume mwingine?
Wote wawili.
Kama unajua kwamba hapa ni mume wa rafiki yangu. Rafiki yangu mimi nampenda, tunapendana, alafu leo hii mwanaume wake ananitaka. Bora kama ukasema aisee, tuache. Itasababisha mimi nimwambie hata mkeo kwamba nitongoza, hiyo vita. Kwa hiyo hivyo mwanamke pia tamaa tatizo, kwa inaonekana hapo mwanamke anafaidika sana, labda huyu mwanamke labda kuna kitu ambacho anakipata na enjoy maisha, kwa hiyo unatamani mimi niwe kama yeye. Mwisho wa siku ndo hizo unaanza unamchukulia mume, inakuwa sio poa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba oh, anasemaje? Anasemaje? Dada mkuu, tulio kwenye app tunakuelewa sana ulichokiandika, hukumtaja popote kuwa umeongea naye. Taarifa zimemfikia vibaya, kakurupuka, msamehe bure bwana. Mwingine akaja akasema kwamba kwani sasa maisha ya watu unayatakia nini? Wewe pia ni mwanamke, haipendezi kumwacha Zari, kwamba haipendezi umemwacha Zari siku hizi umeingia kwa watu hata wasiopenda mitandao. Fanya yako bwana, we mwenyewe una yako kibao tu. Mimi naumizwa sana na wanawake wenzangu. Mange Kimambi, jifunze. Kumbuka dunia ni duara.
Acha kufuatia maisha ya wenzako, wanawake wenzako. Of course, Kimambi kwa kweli akikwamlia unakubali show.
Sasa kwamba app ya juzi tu unasema kuwa familia zinavaa na kula kisa umbea. Jamani, nchi hii ya moto.
Ili kwamba ujue kwenye app hiyo kuna watu wanakula na kuvaa. Ya, wewe uweze jua
Walioajiriwa
kuna watu ambao wameajiriwa, sema sasa ndio wameajiriwa alafu silizingua tu baada ya muda mfupi kazingua, asivi ni bure. Ni bure mpaka mwezi wa pili, yani asivi ukiingia kule kama wenye hapo wote hamna kulipia, si ni kwenda tu kuangalia bure nini, ni taarifa za bure mpaka atakapoweka system sawa.
Sasa kwamba kwa kweli umepata miemko, itakuwa ni kweli kwa kaumia ex wake kuoa mtu wa karibu. Kwa sababu kwamba Mama Malcolm, huku ulikoingia siku aisee, futa posti yako, yani kwa Mange Kimambi tutajua mpaka aina ya nguo za ndani unazovaa. Anasema po basi tu mwache Mange Kimambi bwana. Kwa sababu kwamba ukijiona una stress sana na huna au huna bahati, kuna watu wanapitia wakati mgumu sana.
Endelee na maisha yake.
Hata angeachana naye miaka 100, still mume anauma, hasa akimchukua mtu wako wa karibu.
Alikuwa marafiki, alikuwa rafiki yako. Unaanza kuona kwa mimi yani, ila inategemeana pia sababu ambayo ilipelekea wewe ukamwacha. Kama alikuwa ndo mke wa kwanza nini, kuna vitu ambavyo vilimpelekea akasema huyu mwanaume mimi sitaki, acha tuachane.
Sasa kwamba tena kapangwa kabisa na huyo mwanaume wao, maana naona toka juzi hajapata kuonekana mitandaoni na huko kwake kumecharuka balaa, haswa yule mfanyakazi mwenzie wa Kraus, dada wa kazi ndio kapaniki moto.
Masudi, mambo yamemwakia.
Kwa sababu kwamba Mange kuwa mtu mzima bwana kidogo, kwani ni lazima kujibizana na kila mtu anayeongelea app yako kwa namna hiyo? Mbona utachoka? Kuwa mstaarabu pia bwana.
Tulia.